Uko na siku mbaya, watch hii. Kuna wase walikuwa stage wanagojea gari ikam. Hapa kuna madhi ako na mimba, kuna madhi amemachisha kitenge na mtoi wake, kuna hadi mzungu Alejandro mwenyewe. Alafu tuko na OT na wamegojea mat for long, so hiyo ni kusema matatu tu yenye itakuja next ni kupigania kuingia. Najua una relate, hauna gari. So matatu ilikam na Kadere ni Mumeru, alafu huko nyuma ako na makanga wake, alafu ni gari mzee, hata before ifike stage ilizima na iko kwa mteremuko yo. Kadere ako za hii nataka kutuwaimbisha, lakini kimungumungu ikaguruma tena. Mtoi kuona gari aka mam, ndio ile gari. Gari ikakam, makanga akafungua mlango na akawaambia waingie. Ni gari mzee, ni zile ma MNK. Mweki Jiro Kasarani, Mweki Jiro Kasarani. Madhe wa kitenge na mtoi wake wakaingia wa kwanza. Kadere akaumwona kunguni akatoa topa kwanza ajikune. Mzungu akaingia, Oti akaingia. Alafu juu kuna madhe alikuanga na mimba akapewa front seat akae pale VIP na Kadere. Na madhe chunga, hii gari iko na kunguni, mtoto anaweza kuliwa na kunguni, anaweza sikia amepata miscarriage na ni kunguni imekosa. So mati ilichomoka na ina doba, so ni kusikia tu watu wakipumua huko na maharufu za viatu. Makanga akaanza kuitisha do, oya hapo mbele pesa kwa mkono, huko nyuma pesa kwa mkono. Mzunye toa do, toa do. Ule madhe wa kitenge akatoa dhao na Mweki Jiro Kasarani ni 30 bob. Makanga hana change, wamefungua kazi saa hii. So hopes zake zilikuwa kwa OT atoe loose. Kugeuka OT pia akona dhao. Ni weni walai. OT akamwambia bana, mimi sina pesa ingine. Akageukia mzungu. Hawa kitwanga dhao, mzungu hana pesa. Zilianguka. Na kutoka ingie mat, jamaa imeshinda kwa tenje, so haiku notice. I had my money here or here. I really can't remember. I think I've lost it. Now what? Kaambia mzungu acha ujinga, we leta pesa. Mzungu akamwambia I think I've lost it. I don't have it. Makanga akamwambia we tunaenda na wewe hadi stage ya mwisho. Walifika kabase fulani kanaitwa Vumbi Shopping Center kwa mras. Huu mrasa huokolea watu mbaya na hajawahi kosa change au kuwa na masoo mingi juu ya kuuza ngwai. So wakaingia, makanga akashuka na akaenda na zile dhao zake mbili. Mzungu bado anatafuta zile pesa na hakuna mtu amekaa na yeye, so hapa hawezi sema ameibiwa. So anatafuta hadi kwa mfuko ya boxer wapi. Makanga naye akajengwa change. We cheki pesa, last time nilishika pesa hivi ilikuwa last year na nilitumia vibaya, sasa ina regret. So kama unaweza kuwa na chwani kwa M-Pesa, ndio hiyo namba, saidia msanii. Makanga akamwambia wazi ras, we tutabanja, tutaonana Masai nengi nikikujia mali na akaishia. Stage ya kwanza ilikuwa ya madhe wa kitenge. Shukisha Karemaine. Gari ikasimama akashuka. Tukisonga sanga OT naye akashukia pale Kayole Junction. Harakisha boss, harakisha boss, hapa kukuwa na makarao. Cheki OT venye anatembea. Juu ako na change ya 970. So makanga sasa ndo alipata chance ya kufikia madhe wa mimba, akamwambia leta pesa. Mzungu bado hajapata pesa yake. This is unacceptable. How can you lose money when they are in the pocket? These pants of Kenya are not original. I think I have to call Avengers to come and rescue me. Madhe kwenda kutoa doo, niliwaambia kunguni. Kunguni ilimuuma huko ndani, water ikabreak. So ako ready kuzaa. Alipiga kinduru kingine wagwan. Wase karibu watoroke. Kadere akoza ni nini? Unataka kuzaa kwa ngali yangu? We makanga, huyu atazaa kwa ngali yangu. We usizae kwa ngali yangu. Kuzuba tena kiasi, akapiga nduru ingi. Hadi kofia ya Kadere ikaanguka. Hiyo sauti ilikuwa ina irritate makanga, lakini hakuna shit anaweza do. Mzungu naye ako, if it continues like this, I think I'll be safe. I won't have to pay fare. So makanga aliamua kubongesha Kadere. Akamwambia tumebakisha tu msee mmoja, huu mzungu, na hata hajalipa. Akamshow tuweke tu gari kando, tushuke, tusimamishe gari zenye zinakam, tutafute tu msee mmoja mwenye anaweza mbeba huu madhe ampeleke OC. Kadere akaona, namba in the way. Mi kwa ngali yangu sitaki ndamu. Tazalia aje kwa ngali yangu? Nataka kuzalia kwa ngali yangu aite mtoto Njaka. Hao ndo anazeekanga wanakuwa kanjaka. Gari ya kwanza ilikaa, koroba, simama, simama koroba. Jamaa ikasimama na ikashukisha kioo. Dereva kumuona aliona huyu jamaa anakaa kuuza kidney ya huyu madhe. We pita, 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 pita tu. Makanga pia akaona mwingine akamsimamisha. Kuangalia wanajaji na uso, kuangalia akaona huyu anakaa Illuminati. We pita, unakaa unaweza sacrifice mama ya wenyewe. Wakiuliza sasa nani atambeba, Kadere kuna kitu aliona. Kaambia makanga, ye baba, hebu ngeuka, ngeuka uone.
Kugeuka waliona dem mrembo na ana drive. Ni wale mademu unasikianga ni type ya kila mtu. Hey, mzunya kuona hivyo pia yeye alishuka. Cheki venye wanatembea. Hapa lazima kuna kitu mzito imepoint mbele inawaharakisha. Ule dem kuangalia na kona hiyo design nayo anatembea, alijua hawa ni wezi. Cheki venye wanamsimamisha. Mzungu kwanza aliwajoin. Akoza stop. Stop. Kadere ni zimama mandam. Makanga naye ni werukaruka na hujalipa fare. So madam aliona hapa sihitaji kuambiwa hawa si marapas, hawa si migos. Hawa ni wezi. Madamu aligeuza gari kiskrambo kwanza, alafu akahepa. Wakabaki hapo akijiuliza, kweli watu ni roho mbaya aje? Dereva alikasirika hadi accent ikaisha, akasema ingieni kwa gari, mimi nitampeleka. Aliingia kwa gari, akapata madam ametulia. Akamuuliza, madam, unasikia aje? Kametoka? Izeni. Kadere, izeni. Kadere akafinya hiyo gari kaya miraa. Gas ameikanyaga imefika mwisho. Madhe bado ako, "Ii, ii, uu, uu, uu." Mzungu akaamua kumtuliza ati venye wao hufanya US, akapigwa kofi. Madhe akamwambia hii mimba haitaki kuona mzungu. Ii! Kadere alikuwa anafinya hiyo gari, ilikuwa inaenda na speed ya chopa. Cheki hadi venye ameweka kichwa. Lakini Kadere aliona kisignage kimeandikwa Horizon Hospital 15 kilometers ahead, akajua wazi tuende kuenda. Mzungu ameibiwa pesa, amepigwa kofi na mtu ako na mimba. Ako hapo anajihurumia, anashindwa, what kind of a country is this? Madhe aliangalia dereva na huruma. Dereva akamwambia tuko karibu kufika, kashikirie huko ndani. Wako na signage ingine, Horizon Hospital 5 kilometers ahead, turn left. Sasa ni kuingia na maram 5 kilometers ya maram, na wanafaa waende na high speed kiasi juu ya huu madam. So ni kwenda wakitingishwa tingishwa, hii hata mtu asikii kuzaa anaweza zaa. Walifika kwa kamlima, na niliwaambia kuanzia kitambo tukianza, condition ya hii gari si mzuri. Ma MNK Mwekijiro Kasarani hazitakangi kupatana na mlima, so gari ilikwama. Dereva akajaribu kui jump start, chongyongyonyo, wapi, chongyonyo, wapi, gari imekwama, imekataa, imegoma. Kadere akaambia makanga, weka mawe nyuma isirudi reverse. Makanga akaweka, alafu akaenda mahali Kadere ako akamuuliza, sasa tutadu? Mzunye anaenda kushuka gari, madhe anapiga nduru, mzungu anaanguka. What kind of a country is this? Lakini ni juu sahi madhe ako karibu kabisa kuzaa, kashatoa kichwa. Wakashtuka wote, sasa tutafanya nini? Wako na signage imeandikwa Horizon Hospital 1 kilometer ahead. Mumero akapiga hesabu akasema, Mbuta akimbianga 100 meter na 9.5 second. So 100 meter tukiwa watatu tunafaa kupiga 9 divided by 3. So si 100 meter tunafaa kukimbia na 3 seconds. So niteke wachukue madhe wamkimbishe OC. Hapa hawana otherwise. Ni tuende, cheki mzunye, cheki mzunye. Kwanza yeye ndio Kadere sasa. Bahati walipatana na madhe wa Smoky na alikuanga na namba ya OC. Aliwapigia akawaambia kuna emergency, kuna madhe yako karibu hapa kuzaa, watume ambulance. Wadau kumbe walichoka. Hawakumpeleka hata 20 meters. Walichoka wakamweka chini, walikuwa washa give up, wako na ambulance inakam. Madhe akachukuliwa, akaingishwa kwa ambulance azalia hapo ndani. Alikuwa amebakisha kidogo tu azae. Hata angemaliza hizo 3 seconds zao. So wakiwa hapo, wako na wasiwasi, walisikia katoi kakilia. Walifurahia, wakazunguka gari, wakaenda side ya nyuma, mahali madhe alikuwa anazalia. Madhe akawambia, mnaweza kabeba, haina shida. Mumenisaidia sana. Kadere akakachukua, akasema mtoto mzuri huyu. Tukaite Vaite. Kanafaa kaitwe Vaite. Mtoto akasema mi sitaki. Makanga pia akamchukua, Morio, ni aje Morio? Mzungu pia akakachukua. Alikuwa akaimbia the wheels on the bus go round and round. Akakumbuka yao ilizima. Wakarudisha mtoto na madhe akapelekwa OC kuangalia kama kuna issue yoyote imebaki. Na wakamwambia bae, kwa heri. Hata hawakumuitisha kitu. Ni ile tu ya tenda wema nenda zako. So akimwambia tu kwa heri, yenyewe ni mtoto na mtoto ni wa dunia. Mtoto hukuwa wa kila mtu. Wakimwambia tu hapo bae, makanga aligeuka. Akakumbuka, we mzungu, hujalipa fare. Nadhani tutasahau.
Kadere akamwambia achana na yeye, tumekuwa na siku refu sana. John Kamau wa Bonzika, kazi safi sana. Na juu nimewekea namba ya simu mkakataa kutuma za cabbage. Situingie pale YouTube tu search Mpoetic TV. Tufikishe tu 1000 subscribers. Tuanze kupost content wagwan huko. Karibu ni sauna outro.